Moja kwa moja hii ni Moras TV na tupo kwenye mchakato mzima wa mwendelezo wa ligi hii ya Kitumbu Cup 2024, tukiwa kwenye hatua ya robo fainali. Mitanange inaendelea. Mechi zimekuwa ni za moto kweli kweli. Kila timu inayoingia inaonekana imeshajipanga, inaonyesha ushindani kimbinu, kwa nguvu, yani kwa namna tofauti tofauti. Na hatimaye dakika 90, 120 au kwenye matuta huwa zinaamua. Tumeshashuhudia mechi mbili zimeshapita na kesho tunatarajia kushuhudia mechi nyingine. Mechi ambayo itamkutanisha City Boys dhidi ya RedTiger kutoka Kanazi. Sasa mara hii nitazungumza na kocha wa RedTiger ili naye atueleze amejipangaje kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya City Boys. Kocha, karibu. Kocha, mambo vipi?
Safi bwana.
Habari ya uzima?
Ah, ni nzuri.
Kocha, tueleze mmejipangaje kuelekea kwenye huu mchezo dhidi ya City Boys?
Tumejipanga vizuri, tuko vizuri, hatuna majeruhi, kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri.
Vipi, tutegemee kuona sura ngeni kwenye awamu hii ya robo fainali?
Naweza kawemo moja au mbili, lakini walio wengi ni wale wale tuliowatumia kwenye makundi. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri tu.
Okay, bila shaka umekuwa ukifuatilia kwenye hizi mechi ambazo zimeshatangulia. Niambie, umeona kuna utofauti kati ya kwenye hatua ya makundi na kwenye hii hatua ya robo fainali?
Ndio, nimeona kuna utofauti. Mechi zimekuwa ngumu na zimekuwa moto kweli kweli, lakini kulingana na jinsi mtu anavyokuwa amejipanga ndivyo unavyofanya mchezo kuwa mwepesi au kuwa mgumu.
Unaposhuhudia timu moja imefungasha virago na wewe hujacheza mechi, niambie wewe unapata wasiwasi kwa kiasi gani unapoelekea kwenye mechi?
Ninapata wasiwasi wa kuangalia kwamba nakutana na nani, lakini haitishi sana kwa sababu yeye anachezesha miguu miwili na mimi ninatumia miguu miwili. Kwa hiyo naamini naenda kufanya vizuri.
Kwa jinsi ambavyo umemfuatilia City Boys, niambie unahisi kutakuwa na ugumu kiasi gani kumkabili?
Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu, lakini japo yeye ni mzoefu, nitapambana naye na ninaamini nitapata ushindi pale kwake, japo yupo nyumbani.
Na kwa maana ya kutumia uwanja wa ugenini, unahisi inaweza ikawa changamoto ya wewe kupata ushindi mbele ya City Boys?
Naweza kaniwea ngumu, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu, ule uwanja nimeshautumia mara mbili, kwa haunipi shida sana. Naamini nitapata matokeo.
Tutegemee kuiona ikisonga mbele au matokeo yote ambayo yatatokea basi utakubaliana nayo tu kwa sababu ni mpira wa miguu?
Anyway, mpira ni dakika 90. Kama itatokea kuniondosha nitashukuru Mungu kwa sababu ni matokeo, na kama nitamuondosha naye atamshukuru Mungu.
Okay, una neno gani kwa wapenzi na mashabiki wa timu yako ya RedTiger kuelekea kwenye hiyo game?
Ni waombe tu washabiki kukusanyika kwa wingi, tuwepo kwa wingi kule kwenye uwanja ule wa City Boys ili wakaangalie vijana wao wanafanya nini. Naamini watawapa furaha zaidi ya walioipata kwenye makundi.
Nakushukuru coach.
Asante sana.
Asante. Basi huyo ni kocha wa RedTiger.